السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuendelea na darsa yetu ya kitabu cha Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim, ambapo kwa ujumla darsa yetu tumeiita Jawami'ul Kalim. Na katika wiki iliyopita tulikuwa katika hadithi ya sita, hadithi inayosema alhalalu bayyinun walharamu bayyinun, halali iko wazi kama ambavyo na haramu nayo pia iko wazi. Hadithi hii tulitaraji kwamba katika darsa iliyopita tungeliweza kuimaliza, tukarukaruka tulioyaruka, lakini pia hatukuweza kuimaliza. Leo twaendelea pale tulipokoma ili tuweze kukikamilisha tulichokianza. Baada ya hapo iwe sasa ni kuingia katika hadithi nyingine. Nikikumbusha baadhi ya vitu ambavyo tulivipitia katika darasa iliyopita ili tuweze kuunganisha na leo tupate kwenda mbele, ni kwamba hadithi tuliyoko nayo ilituambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema halali iko wazi na haramu pia nayo iko wazi. Kuna ile halali safi ile iko wazi na yajulikaniwa, na kuna ile haramu safi pia iko wazi na yajulikana. Mtume akasema wa bainahuma umurun mushtabihat, lakini baina ya hizo mbili kuna mambo yenye kuchanganya, kuna mambo hayajulikaniwi yako kwenye ile halali safi, wala hayajulikaniwi yako kwenye ile haramu safi. Mtume akasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu haya yanayochanganya hawayajui. Bimaana watu kidogo tu ndio ambao wanayajua, lakini wingi hawayajui. Mtume akasema famanittaka shubuhat, yoyote atakayejikinga na yale mambo yanayochanganya, faqad istabara lidinihi wa irdihi, atakuwa ameitakasa, ameifanya safi dini yake na heshima yake ama cheo chake. Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, na yoyote anayeendea yale mambo ya kuchanganya atakuwa yuaenda katika mambo ya haramu. Sasa nimependa niisome hii hadithi kidogo ili tukumbuke ni hadithi gani ambayo tuko nayo ndio tuweze kusonga mbele. Hadithi hii tulizungumza tukafika mpaka hapa, Waman waqa'a fi shubuhati faman ittaqa shubuhati faqad istabara'a lidinihi wa irdhihi. Wacha tuanzie hapa. Mtume asema anayejikinga na yale mambo yanayochanganya changanya yale, atakuwa dini yake ameisafisha na heshima yake pia ameisafisha. Dini yake haitokuwa na matatizo na hakuna mtu atakayeweza kumvunjia heshima kwa sababu yale mambo yanayochanganya yeye amejiepusha nayo. Mtume akasema waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami, anayeendea yale mambo ya kuchanganya ataingia katika haramu. Sasa kutoka hapa ndio tuende mbele tuikamilishe hii hadithi. Katika mambo yanayochanganya, wale wanaoyafanya tuliwagawanya katika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Kwanza tulisema kuna watu ambao huyaendea yale mambo yanayochanganya, ambao hujiepusha na yale mambo yanayochanganya. Kuna watu hujiepusha nayo kama Mtume alivyosema, famanittaqa shubuhati, mwenye kujiepusha. Kuna watu hujiepusha, akasema hili jambo mbona lanichanganya, mbona sijui ni la halali ama ni la haramu, mbona sijajua niliweke wapi, mimi naliacha hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hawa ndio ambao wameisafisha dini yao na heshima yao. Na hichi ndicho kipimo. Ukiona jambo la kuchanganya, ukiona jambo la kutatiza katika hii dini yetu, hujui uliweke wapi, wajaribu kulichunguza kwenye halali, waona kama halikubali, na kama pia waliona la kubali. Waliangalia kwenye haramu, waona kama la halikubali na pia kama la kubali. Sasa limekuwa la kuchanganya, hujui useme la halali na wala hujui useme la haramu. Mtume asema ukiona jambo liko hivyo jiepushe nalo. Ukijiepusha nalo, dini yako utaisafisha na heshima yako pia utaisafisha. Hawezi kutokea mtu barabarani awe ya kutukana wewe akisema mwangalieni yule afanya mambo gani, puuzi kabisa, akawa ya kuvunjia heshima. Hawezi mtu kukuvunjia. Kwa nini hawezi? Kwa sababu umejiepusha na yale mambo ambayo yanachanganya. Na ndio imepokewa kutoka kwa al-Imam Tirmidhi kuhusu hadithi hii kwamba Mtume amesema faman tarakaha, yoyote anayeyaacha yale mambo yanayochanganya, istibra'an lidinihi, kwa kuisafisha dini yake, yani ameacha na lengo kubwa yuaisafisha dini yake. Anasema Mtume istibra'an lidinihi wa irdhihi faqad salim, yuaisafisha dini yake na heshima yake, huyo mtu ndio ambaye amesalimika. Hii ni riwaya ya Imam Tirmidhi. Yule mtu ambaye yaona hili jambo lanichanganya, akasema wacha niliache kwa ajili ya kuisafisha dini yangu na kujichungia heshima yangu, Mtume asema huyo ndiye aliyesalimika. Kwa hiyo kipimo ni hichi: jambo hili la halali nalijua, lifanye. Hili la haramu nalijua, jiepushe nalo. Hili la changanya, wako wanaosema la halali na wako wanaosema la haramu. Kipimo ni gani katika jambo hilo? Liache. Kiliacha umeisafisha dini yako na heshima yako. Hii ni grupu ya kwanza. Kuna grupu ya pili. Grupu ya pili, Mtume akasema waman waqa'a fil haram waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, anayeyafuata yale yanayochanganya ataingia kwenye haramu. Kwa hiyo hii grupu ya pili ni grupu ambayo jambo la changanya yuwajua kabisa, badala ajiepushe yeye yuaenda kulifanya lile jambo linalochanganya. Hawa ndo ambao Mtume anasema wataingia kwenye nini hawa? Kwenye haramu.
Hawa watu wanaoyafanya mambo ambayo yanachanganya, mambo ambayo yanatatiza, hawa watu sisi leo twataka tuwagawanye katika sehemu mbili. Wote wanayafanya, lakini tuwagawanye. Sehemu ya kwanza, kuna watu wanaoyafanya mambo yanayochanganya na wanajua kwamba yanachanganya. Tupasikize vizuri hapo. An yakuna irtikabuhu lishubha ma'a i'tiqadihi annaha shubha, yuwalifanya lile linalochanganya na moyoni mwake yuwaitakidi kwamba hili jambo la changanya, yuwajua kabisa. Wanazuoni wanasema watu hawa tunaogopa iwe an yakuna irtikabuhu lishubhati ma'a i'tiqadihi annaha shubha dhari'atan ila irtikabihi alharam alladhi ya'taqidu annahu haramun bitadriji watasamuh. Tuwaogopea hawa watu ambao wanafanya mambo ya kuchanganya na wanajua yanachanganya, twawaogopea mwishowe yasiwapelekee kwenye haramu kidogo kidogo, yasiwapelekee kwenye haramu kidogo kidogo. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Ukilifanya jambo ambalo linachanganya na unalijua, litakupeleka kwenye haramu kidogo kidogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema, man yar'a bijambati alharam yushiku an yukhalitahu, yoyote anayejiekaeka pambizoni pambizoni mwa mambo ya haramu, hafanyi ile haramu, lakini anapenda kujiekaeka pambizoni mwa ile haramu. Kila ukimtafuta yuko karibu na mambo ya haramu, ukimchunguza yuko karibu na mambo ya haramu. Tumesema huyo kidogo tu ataifuata, mwisho ataifuata. Kisha akasema, waman tahawana bilmuhaqqarati yushiku an yukhalita alkabair, na yoyote anayeyadharau madhambi madogo madogo, anayeyaona si lolote, akawa yuayafanya, mwishowe atakwenda kuyafanya na yale madhambi makubwa. Ndivyo inavyokuwa. Ukikifanya kitu cha changanya na wajua kwamba cha changanya, mwishowe utakifikia kile kitu ambacho ni cha haramu. Na ndio katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama amepokewa akisema, alhalalu bayyinun walharamu bayyin, halali iko wazi, haramu iko wazi, wa bainahuma mushtabihatun, baina hizo mbili kuna mambo ya changanya. Famanittaqaha, anayejiepusha nayo, kana anzaha lidinihi wa irdhihi, atakuwa ameitakasa zaidi dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhati au shaka an yaqa'a fil haram, na yoyote anayeyafanya yale yanayochanganya na yuwajua yanachanganya, karibuni ataingia kwenye yale ya haramu. Karai, Mtume asema ni sawa na mtu anayechunga wanyama, yar'a haula alhima, yuwachunga wanyama pambizoni mwa mpaka wa wenyewe, yushiku an yuwaqi'a alhima wa huwa la yash'ur, karibu tu, bado kidogo tu ataingia kwenye mipaka ya watu, hata hajui kwamba ameingia ile mipaka. Nini sababu ameingia kwenye mipaka ya watu? Kwa sababu alikwenda hapo karibu karibu, na yajua hii sehemu ya changanya ni mpaka wenyewe ama si mpaka huu, lakini akaenda hivyo hivyo akapeleka wanyama, mwishowe wanyama wataingia kwenye mipaka ya wenyewe na yeye hana habari kwamba ameingia kwenye mipaka ya watu. Kwa hiyo hii ni grupu ya kwanza, mtu yafanya mambo yanayochanganya na yuwajua kwamba haya mambo yanachanganya, huyu hayuko mbali kuingia katika mambo ya haramu. Grupu ya pili ni mtu ambaye kwamba yuayafanya yale mambo yanayochanganya Na hajui kwamba ni halali ama ni haramu. Sikiza vizuri hapo. Yule wa kwanza tumesema yuayafanya na yanamchanganya, lakini akiendelea mwishowe atamfikisha kwenye haramu. Huyu wa pili hajui kamwe ni halali ama ni haramu, yeye yafanya tu kwa sababu watu wanafanya. Tatizo kubwa hili. Na kama kuna kitu ambacho hata darsa iliyopita tulikitaja na leo tutakitaja tena pamoja na vingine, ni jambo zima la miraa, jambo lote la mgoka, jambo lote la kuvuta bangi, jambo lote la kutumia haya mambo ya ulevi. Wewe mfuate mtu anayetumia hivi vitu, mwambie hivi vitu viache, atakutolea hoja wewe tele, kwa sababu tu aendelee kuvifanya. Haya mambo ni haramu, ukiendelea kuyafanya yatakufikisha kwenye haramu. Wa hakuna mtu ambaye yuko tayari mwenyewe yuko kwenye ile taksini, wanaita taksini, shavu limefura namna hii, limejaa. Hakuna mtu yuko tayari ateme, asafishe mdomo, aende msikitini akaswali, na stimu hapo tena zimempanda. Hakuna, ila wachache ambao nao pia wajidanganya. Mimi natema, mimi wanatema, naenda. Ukija kwenye swala wasoma nini? Oh, unajua unachokisoma? Badala ya kusema at-tahiyatul mubarakatu wasema alhamdulillahi rabbil alamin, kitamaki uko wala dhalin, amin. Mbona sijasikia ashhadu an la ilaha illa Allah? Nyosha kidole, mimi nafika wala dhalin. Naifika saa ngapi wala dhalin mimi? Jambo lolote ambalo la changanya mtu akilifanya litampeleka kwenye haramu moja kwa moja. Itoshe tu kwamba hizi uraibu ambazo leo zatetewa na vijana wanazipenda, wamefikia mahali kuna maneno huwa wanayasema ili tu kijana mwingine awe mraibu. Natumai tushayasikia. Wanasema kama mtu hana uraibu wowote, uraibu wake wanawake. Amano tushasikia? Bimaana wewe ukiwa huna uraibu, wewe utakuwa uraibu wako wanawake tu wewe. Lakini kama hutaki uraibu wako wewe wanawake, basi tafuta uraibu utumie. Anza kujishauri, kuanzia sasa niwe mtu wa sigara, au kuanzia sasa niwe mtu wa bange, ama kuanzia sasa niwe mtu wa miraa, niwe mtu wa migoka, niwe mtu gani mimi? Ndio ili tu usionekane wewe ni mtu wa wanawake. Sasa yule kijana mwingine akisikia kwa sema hivyo, wewe kama huna uraibu, wewe uraibu wako wanawake, uona kwa uraibu wa wanawake hiyo dhambi kubwa mno hiyo, fadhali mimi nitafute uraibu. Basi tena na magenge na magurupu na nini, akaingia kwenye huo uraibu huko, akatokomea kabisa, akaanza kuingia na kwenye mambo ya haramu. Hatari kubwa sana. Na asilimia kubwa ya vijana wetu wa kisasa, kama hana uraibu hunu, ana uraibu hunu. Na zote ni tembo. Zote ni nini? Tembo. Maadam kitu cha kuondosha akili yako, akili haiwi kama vile inavyokuwa lau hujatumia kile kitu. Akili yabadilika baada ya kukitumia, hata kama yabadilika kidogo. Ma askara qaliluhu, ma askara qaliluhu fakathiruhu haram. Kama sijakosea maneno ya Mtume, chochote ambacho chalewesha hata kama ni kidogo ni haramu, na hata kikiwa kingi pia ni haramu. Almuhimu kinalewesha hata kama ni kidogo kitakulewesha, kitakuwa ni haramu. Sasa ikiwa mtu yuendelea kuendea haya mambo anaochanganya na hayajui hili jambo ni halali ni haramu, liache, kwa sababu litakutia kwenye dhambi bila wewe kujua, kama tulivyoisoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopita. Mtume aliposema mtu yualisha karibuni na mpaka wa watu, wanyama wataingia kwenye shamba la wenyewe na ilhali yeye hajui kwamba wameingia kwenye shamba la wenyewe. Na ndio maana Mtume akasema jambo kama la kuchanganya liache. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, linalokuchanganya liache, fuata ambalo alikuchanganya. Mtume ameendelea kusema hapa, karrai yar'a haula alhima, ni sawa na mchungaji wa nyama anayewachunga karibuni mwa mpaka. Yushiku an yarta'a fihi, yuwakaribia kulisha ndani ya mpaka wa watu. Ala wa inna likulli malikin hima, jua na kutanabahi, kila mfalme ana mpaka. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, jua na kutanabahi, mpaka wa Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyaharamisha. Huu ni mfano katika hii hadithi Mtume aliupiga ili mtu aelewe jinsi gani ukiyafanya mambo yanayochanganya utafika kwenye haramu, ili mtu aelewe. Mtume ili atueleweshe kwamba mambo yanayochanganya jamaa tuyaacheni. Mtume ametupigia mfano wa mchungaji wa nyama na mpaka wa watu. Kuna watu shamba kubwa kuanzia kule kwanza shamba la wenyewe lengine kote hukulisha, haoni raha mpaka ende kule karibu na shamba la wenyewe akalishie wanyama huko. Maana haya maneno nini Mtume aliopiga mfano? Maana yake halali tele. Vingapi vya halali katika dini yetu ya Uislamu? Vingapi? Badala mtu ale vile vya halali ama afanye vile vya halali, haoni raha mpaka ende akafanye karibu na kile cha haramu, karibu na kile cha haramu. Yeye ndio yacheza hapo. Ndio maana ya kulisha karibu na nini? Na mpaka wa wenyewe. Kwani halali zote wewe ukuziona mpaka uje karibu na hii ni haramu? Halali zote uzioni? Kwenye kule kulisha shamba lote ulioni ukalisha wanyama wako mpaka uje karibu na mpaka wa watu. Mtume atuambia ni sawa na mtu ambaye yualisha wanyama karibu na mpaka wenyewe. Njoo lishe huku kwenye halali. Sasa yule ambaye jambo la mchanganya liache shekhe, ukilifanya uko kwenye mpaka wewe wa kwenda kwenye haramu. Toka huko kwenye mambo yanayochanganya, njoo kwenye mambo masafi ambayo hayachanganyi. Mtume asema huu mfano ni wa shamba, huu mfano wa kulisha wanyama, lakini lengo lake ni mtu asifike kwenye mpaka wa wenyewe. Mtume akasema na Mwenyezi Mungu pia ana mipaka yake. Si kwamba mimi tu ndo nikiwa na ardhi yangu ina mpaka hivi, hapa ndo mwisho shamba yangu hapa. Mungu pia ana mpaka wake, usiuvuke. Mpaka wa Mwenyezi Mungu ni upi? Mtume akasema mpaka wa Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyaharamisha. Hili jambo Mwenyezi Mungu anatuambia ni haramu, mbona walikurubia? Mwenyezi Mungu asema hili halifai, si uache uende yanaofaa. Hili jambo la nichanganya, si uliache uende ambalo alikuchanganyi. Wewe mpaka kung'ang'ania hili, huoni waingia kwenye mipaka ya Mungu wewe sasa waendea mambo ambayo yameharamishwa, wewe hujafahamu tu. Tumesema mpaka wa Mwenyezi Mungu ni yale mambo anayoharamisha. Mungu ana mipaka. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu hakutumia kilima cha hima, lakini ametumia kilima cha hudud. Ukisoma katika Qur'ani utapata aya zinasema tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Mungu, msikurubie kwenye mipaka ya Mungu. Mwenyezi Mungu ana mipaka yake, hataki mtu afike huko. Usifike kabisa huku kote tumekuruhusu, nenda huko. Nabii Allahi Adam katika pepo aliruhusiwa pepo yote, wakula minha ragadan haithu shituma, Mpaka mmoja tu aliekewa, wala taqraba hadhihi shajara, huu ndio mpaka wetu, fanya utakalo, hii acha. Ndio maana ya mpaka, hii hapa acha. Mwenyezi Mungu ashakuruhusu kunwa utakacho, hii usinwe, hii usinwe, hii usinwe, ndio mpaka usiufikie. Kula utakacho, hii usile, hii usile, hii usile. Oa umtakae, huyu usimuoe, huyu usimuoe, ndio maana ya mipaka. Nenda utakapo, hapa usende, hapa usende, hapa usende, ndio maana ya mipaka. Mtu haoni raha kwenda kote alikoruhusiwa kwenda mpaka ende pale alipoambiwa asiende. Haoni raha kula vyote alivyoruhusiwa kuvila mpaka ale na kile alichoambiwa usile. Haoni raha kunwa vote alivyoruhusiwa kunwa mpaka anwe na kile alichoambiwa usinwe. Hapo ndipo panapomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nimekupa vingapi wewe? Wewe hutosheki wewe? Nimekupa vingapi? Mbona usitumie hivyo mpaka ukaja kwenye mipaka yangu ambayo nimekwambia usifike? Mwenyezi Mungu ana mipaka, tilka hududullahi fala taqrabuha. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun. Hiyo ni mipaka ya Mungu, musiruke. Pale nyuma ameambiwa usikurubie, fala taqrabuha. Hii sehemu nyingine Mungu asema usiuruke mpaka wa Mungu. Anayesubutu kuuruka sasa ule mpaka wa Mungu, faulaika humudh dhalimun, hao ndio wenye kujidhulumu wao wenyewe nafsi zao. Yeye mwenyewe amejidhulumu bana, usile hii nyama nguruwe. Yeye mwenyewe akaifanya nini? Akaila. Amedhulumiwa na nani? Si amejidhulumu yeye mwenyewe, ameuruka mpaka Mwenyezi Mungu. Usichukue cha mtu, tafuta chako cha halali. Akachukua cha mtu. Ndiyo maana ya kuruka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema ukiuruka mpaka wake, basi wewe ni katika wale ambao wamedhulumu, na anayedhulumu lazima ende akaadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo. Katika jumla mambo aliyotufundisha ni kwamba hizi imani zetu hazitokuwa zimetimia mpaka tukiache kitu kinachofaa kwa ajili ya kuogopea kisitupeleke katika kitu ambacho hakifai. Hichi chafaa hichi nikifanya hakina shida, lakini chaweza kusababisha niende kwenye chengine ambacho hakifai. Tumesema kiache kile kinachofaa kwa kuogopea usifike katika hicho ambacho hakifai. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yablughu al-abdu an yakuna minal muttaqin, hatofikia mja awe katika wamchao Allah, hawezi kufikia hapo, hatta yadaa, mpaka aache ma la ba'sa bihi hadharan mimma bihi ba'sun, aache ambacho hakina ubaya kwa kujitahadhari na ambacho kinao ubaya. Hichi hakina ubaya, lakini najitahadhari na kiacha kwa sababu nisifikie ambacho kinao ubaya. Sijui kama hapa naeleweka katika maneno ya Mtume. Mtume asema imani yako haiwi kubwa, hauwi katika wacha Mungu mpaka uwe tayari. Hichi hakina ubaya, lakini hichi kina ubaya. Nikikifanya hichi hakina ubaya, chaweza nifikisha kwenye chenye ubaya. Ukakiacha hichi ambacho hakina ubaya kwa kuogopea usije ukafikia kwenye kile ambacho kinao ubaya. Tumesema ukimwona mtu amefikia hapo, akwambia acha niache hii, kwa sababu huyo mtu atafikia katika daraja za wale wacha Mungu. Sayyiduna Sufyanu Thauri alikuwa na maneno akisema, innama summul muttaqin, wacha Mungu wameitwa wacha Mungu liannahum ittaqau ma la yuttaqa, kwa sababu wamejikinga na mambo ambayo wengine hawajikingi nayo. Wale wacha Mungu wamejikinga na mambo ambayo watu wengine wanaona ni sawa, Wanaona si lafaa hili. Yule mcha Mungu ameliangalia akaona lafaa kweli, lakini laweza nifikisha katika lingine ambalo halifai, yeye aliacha. Watu wengine waona halina neno, si lafaa, yu alifanya. Hawa wanaoliacha kwa kuogopea wasiendee lingine ambalo halifai, hawa walioacha hawa ndio wakawa ni wacha Mungu. Anasema wameitwa wacha Mungu kwa sababu wameacha mambo ambayo wengine hawayaachi. Na hapa ndio wale wenye ile kanuni ya saddu dharia, ambayo ni kanuni maarufu sana haswa katika madhhabi ya kwa al-Imamu Malik, kanuni inayoitwa saddu dharia. Kwa lugha mzuri ilieleweke rahisi sana ni kusema kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta. Wanaoitumia kanuni hii ya kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta wameitoa katika hadithi hii ya Mtume. Sehemu zao miongoni wanazotolea dalili ni hii. Mtume aliposema ukiacha mambo ambayo yanachanganya dini yako safi, ukiyafanya utakwenda kwenye haramu. Wanasema ili ubakie salama, ziba ufa kabla hujajenga nini? Ukuta. Kuna mambo yameruhusiwa, lakini ukiyafanya waweza ukafikia kujenga ukuta, kisha ziba ili usifikie kwenye kujenga ukuta. Kama mambo gani hayo? Kama masala ya mtu kuangalia kitu ambacho kikiwa kidogo hakileweshi, lakini kikiwa kingi chafanya nini? Chalewesha. Kuna vinywaji siku hizi vimetoka, sitovitaja majina, lakini natumai twavijua. Utaambiwa hii ukitumia moja, mbili haina neno, lakini usizidishe tatu, kwa sababu yaweza kukulewesha, yaweza kukushinda nguvu. Vinywaji kama hivi ambavyo kidogo haileweshi, lakini nyingi italewesha. Wanasema hiyo kidogo hiyo maadam inaweza kukufikisha kwenye hiyo nyingi, ambayo hiyo nyingi yafanya nini? Yalewesha. Sikulewesha ni haramu. Ina maana nyingi ni haramu kwa sababu ya kulewesha. Wanasema hata hii kidogo pia itakuwa ni haramu kwa sababu ya kupelekea kwenye ile nyingi ambayo yalewesha. Acha hata ile kidogo. Kwa nini ikawa kidogo haileweshi, nyingi yalewesha? Kwanza kwa sababu gani? Kwa nini ikawa itanlewesha? Maadamu itakulewesha nyingi na kulewesha ni haramu, basi hata kidogo pia ni haramu. Wanasema kwa nini? Kwa sababu tukimruhusu mtu kidogo tutakuwa tumeacha ufa. Atachukua kidogo anwe, achukue kidogo anwe. Tukitahamaki twajenga ukuta, ankunwa nyingi sasa nlewa. Ili tusijenge ukuta anwe nyingi anlewa, kuanzia hizi kidogo tumwambie hizi kidogo nini sasa? Haramu hizi. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili katika masala maarufu ya mtu kuketi faragha na mwanamke, wakawa wao wawili wanaongea, au yuwadai na msomesha Qur'an. Kuna ubaya hapo katika kusomeshana nini? Qur'ani. Ama wewe utaki watu wajue Qur'ani. Ameketi faragha na mwanamke, taib, wewe wamsomesha Qur'an, lakini hiyo faragha inaweza kupelekea katika mambo mengine ambayo kule mbele ni ya haramu, si ndio hivyo? Kwa kuwa inao uwezo kukupeleka kwenye haramu, tutakwambia wacha tuzibe ufa alhabib, wacha tuzibe ufa bwana, kabla tufikie kujenga ukuta. Tuseme kumbe afadhali tungeliyazuia haya mambo mapema. Ndio tuyazuie mapema basi. Kuanzia sasa hakuna kuketi nyinyi wawili wamsomesha Qur'an, kuwe na mwingine watatu hapo, ama mlete chuoni kwenye wengi asomeshwe huko Qur'an, kwa sababu tukiacha huu ufa, lakini Qur'an haina neno. Tukiacha huo ufa, alafu baadaye Qur'ani itazaa lugha, itazaa sarfa, itazaa balagha, itazaa nahau, itazaa funun tele, tumbo limejaa.
Tumbo limejaa. Fununu zingine nazo zimepatikana. Ndio tukasema wale wanaochukua kanuni ya saddu dharai' walitegemea pia katika hadithi hii, ni miongoni mwa wanazozitumia kutolea dalili. Katika masala ambayo wanazuoni wameyazungumzia ni masala ya mtu kwenda kumbusu mke wake na amefunga yeye. Ramadhani aja inshallah. Mtu amefunga kabisa na akaenda kumbusu mkewe, na yuajijua kwamba shahwa zake huwa zinaamka, hisia zake zinashtuka akifanya hivyo. Wanasema wanazuoni, ili tuzibe ufa hapa kabla kujenga ukuta tufanyeje? Tumwambieni haramu, kwa sababu atambusu kwenye shavu, alafu kunaweza kutokea yale haramu mengine, na ni haramu mchana wa Ramadhani. Mke ni halali yako, lakini mchana wa Ramadhani lile jambo ni haramu mpaka kufunguliwe mwadhini, basi tena mpaka saumu itakapoanza. Lakini kabla hapo ni haramu. Sasa ili tuzibe ufa, usimbusu mkeo ikiwa shahwa zako zaamka, na hata kama haziamki usimbusu. Kwani ule mchana mmoja una nini? Na ukijijua wewe ni dhaifu, akipita huku na leso, akipita huku na leso, wewe toka kakae msikitini. Kwani lazima ukaenda na nyumba? Toka kaisomee Qur'ani msikitini, nenda kasikize madarasa. Kila msikiti una darsa hapa, darsa sahihi pale, darsa. Pita usikize madarasa, rudi nyumba maghrib. Katika masala ya mwisho, mfano wa mwisho nikupiga ni masala ya mtu kumwendea mkewe katika siku za hedhi. Mke uko katika hedhi, na tabaan haikukatazwa mtu kumsongelea mkewe akiwa katika hedhi, imekatazwa kutenda lile tendo akiwa katika nini? Hedhi. Yale mengine mengine yale, kumbusu, kuvana naye, yote yameruhusiwa, lakini lile lengine limeharamishwa mpaka atakapotahirika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi na Aisha anasema, nikiwa katika siku zangu Mtume alikuwa akiniamrisha nijifunge shuka ama kikoi kuanzia hapa juu ya kitovu kushuka chini. Kisha anasema fayubashiruni, Mtume anavaana na mimi, yani anakuwa karibu na mimi, ananikumbatia, ananishika. Wa ana haidhun, mimi niko kwenye hedhi. Lakini Mtume amemamrisha kule kwingine ajifanye nini? Ajistiri, kwa sababu isiende kule, yani isifikie kule ambako hakufai. Sasa haya mafunzo Mtume yatupa ili na mtu mwingine ikiwa mkewe yuko kwenye ada na yeye mwenyewe yamtamani, amwamrishe hivyo. Sasa mtu ikawa hamwamrishi mkewe, yuamwacha vile vile, mke hana nguo pengine, kisha yeye yamsongelea na yuko kwenye hedhi. Hata kama wadai kwamba hautofika kule, lakini kwa kuziba ufa tutakwambia maadam hajajistiri zile sehemu ambazo ni haramu kwako, tutakwambia namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tukikuacha uvaane na mkeo na hana nguo hata moja na yuko kwenye hedhi, mwishowe utamwingilia, utakuwa umelifanya lile la haramu. Kwa hiyo ili tuzibe, tusifikie kujenga ukuta, wacha tuzibe ufa. Ni haramu bwana kumkaribia na ilhali bado hajavaa chochote, hajajifunga kuanzia kitovu mpaka magoti na yuko kwenye hedhi, ni haramu. Labda ajifunge ndio uvane naye, isiyokuwa lile jambo mpaka tahiriki. Kwa hiyo yoyote ambaye yuajiepusha na yale mambo yanayofaa kwa kuogopea yasinipelekee katika yale ambayo hayafai, hawa ndio wacha Mungu. Sasa hawa ndio wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imeendelea ikasema katika nukta ya mwisho, ala wa inna fil jasadi mudgha. Mtume asema jua na kutanabahi katika moyo kuna nofu. Idha saluhat salaha aljasadu kulluhu, nofu hilo likitengea mwili wote utatengea. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, nofu hilo hilo moja likiharibika mwili wote utaharibika. Ala wa hiya alqalbu, jua na kutanabahi, nofu hilo ni moyo. Hivi ndivyo Mtume alivyoimaliza hii hadithi yake ya kuelezea kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi. Amemaliza kwa kutaja masala ya moyo, kwamba moyo ni nofu ambalo likiwa zuri mwili wa mtu wote utakuwa mzuri. Wewe utamjua tu mtu kwamba moyo wake ni mzuri, wewe muangalie mwili na vitendo vyake. Lenofu likiwa baya na mwili wote utakuwa mbaya, na utamjua mtu kama moyo wake ni mbaya, mwangalie vitendo tu vitakujulisha moyo uko vipi. Mtume asema nofu hilo ni moyo. Hapa katika hii nukta ya mwisho tuifunge hadithi hii yetu ya leo, tuelekee kwenye hadithi ya saba. Katika nukta hii kuna ishara Mtume yuashiria kwamba viungo vya mtu, mikono, miguu na fikra na mwili wote kwa ujumla, kuna ishara kwamba hizi zote zinakwenda kulingana na moyo wa mtu unavyokwenda. Moyo wa mtu ukiwa ni mzuri, hivi vitakwenda kulingana na vile moyo unavyokwenda, vitakuwa vizuri tu. Moyo wa mtu ukiwa ni mbaya, vinakwenda kulingana na moyo, navyo pia vitakuwa vibaya. Kimwona mtu khamsu salawat, yuasema ukweli, yuakaa na watu wema, yuwapenda ibada, ni mtu ambaye hasengenyi, hana sifa mbaya, usikae kuuliza watu moyo wake ukoje. Jua kabisa kwamba moyo wake ni mzuri, kwa sababu hayo matendo yote ni matendo mazuri. Na ukimwona mtu kinyume cha hapo, ugomvi ukitokea kwenye mtaa, yeye ndio alikuwa. Watu wakiteta wakipigana, yeye ndo alikuwa. Kwenye matukano, yeye ndo alikuwa. Kwenye visanga, yeye ndo alikuwa. Kuna mtu pale amemwagwa damu, amepigwa jiwe, amepigwa panga, yeye ndo alopiga. Usiulize moyo wake ukoje, huo moyo ni mbaya. Viungo ndivyo vinavyosema moyo wa mtu uko vipi. Haiwezekani viungo vyako viwe na matendo mazuri halafu moyo ni mbaya, sivyo hivyo. Na haiwezekani viungo vyako viwe na matendo mabaya halafu moyo ni mzuri. La, moyo ukiwa mzuri viungo vitatujulisha. Moyo ukiwa mbaya viungo vitatujulisha. Kuna watu wanaweza kuishi mahali miaka nenda miaka rudi, ameishi mahali miaka 30, wauliza antetana nani nga siku moja uipate habari hiyo. Kila unaizungumza nao kwamba yule hajatetana na mtu yule, mashallah, mwenyewe ni mtu angalia shughuli zake, maisha yake, akipita asalimia hivi na hivi. Na kuna watu waimaliza mitaa, ishi nyumba hii akagura, ishi nyumba ile akagura, ishi nyumba ile akagura, ishi pale. Na kila unapokwenda kuuliza hakutolewa kwa sababu ya renti, renti yalipa vizuri, ametolewa kwa sababu ya mashtaka ya majirani, wamemshtaki kwa mwenye nyumba, ikiwa mpangaji ni huyu, ikiwa jirani ni huyu, tutagura sisi. Mwenye nyumba kaona, mimi nafikia kukosa wote kwa sababu ya mmoja. Bana, chukua notice, utaniwia radhi, kweli mimi nahitaji wapangaji, lakini inshallah itakubidi wewe utoke. Kuna watu kila wanapokanyaga lazima wataondoka vibaya. Kuna watu hapa kila anapokanyaga, wewe fuatilia, kule alitukanana na watu, kule aligombana na watu, kule alipigana na watu, kule. Wewe baada ya hapo watakuja kutuambia moyo wako ni mzuri? La hasha wakalla, moyo wako si mzuri. Usingekuwa wewe kila mahali unapokwenda unateta na watu. Si kwamba watu wote wabaya, wewe ndo mzuri, wewe ndo mbaya. Sasa Mtume yotupa kipimo kwamba moyo ndio unaopeleka viungo. Wanazuoni wanasema kwamba yuqalu, Zamani ilikuwa kukisemwa na watu wakubwa, wanazuoni wakubwa, kulikuwa kukisemwa nini na wanazuoni? Kwa kisemwa alqalbu malikul a'dha, moyo ndio mfalme wa hivi viungo. Kila mahali pana mfalme ama pana rais, na katika mwili wako president yuko, ambao president ni nani? Moyo. Moyo ndio mfalme. Wa baqiyatul a'dha'i junuduhu, viungo hivi vingine ni maaskari wa moyo. Moyo ndo mfalme, viungo ni maaskari wake. Wanazuoni wanasema wahum, na hivyo viungo hivyo, maa hadha junudun ta'iuna lah, ni maaskari wanaomtii huyo moyo. Moyo ni mfalme, viungo ni maaskari, tena ni maaskari watiifu. Mumbaithuna fi ta'atihi, wanajituma katika kuutii moyo. Watanfidhi awamirihi wala yukhalifunahu fi shay'in min dhalik, viungo haviukhalifu moyo katika chochote chochote. Moyo ukishatuma kiungo kitatwii, moyo ukishasema kiungo kitafanya. Wanazuoni wanasema fa in kana almaliku salihan, basi ikiwa huyo mfalme, yani moyo, ikiwa huyo mfalme ni mwema ni mzuri, kanat hadhihi aljunudu salihatan, na hawa maaskari yani viungo nao pia watakuwa wema. Wa in kana fasidan, moyo ukiwa ni mbaya, kanat junuduhu bihadhihi almushabahati fasida, na itakuwa pia maaskari nao wanafanana hivyo hivyo, ni wabaya. Kwa hiyo moyo ndio unaoangaliwa. Mimi niliwahi kusema siku za nyuma katika hotuba zangu, sema zamani tulikuwa tutumia TV zile tunaziita analog, sote tumezitumia hapa. Ilikuwa ni mpaka mtu apande juu kule kwenye bati, alafu huko chini mumeshika ile remote ile, mwambia haya peleka huku, apeleka huku, ngoja ngoja imekuwa chafu, regesha, aregesha, kwa tafuta stesheni ziwe safi, nenda hivi, ngoja ngoja tuangalie na KTN, ngoja tuangalie, zitafute, ehe, hapo pana nafuu hapo, mtu ashuki. Mara kunguru akitwa kwenye aerial kumechafuka, kupande tena mtu, ilikuwa shida. Kila wakati area zatengenezwa, zasetiwa analog. Nini lengo la kuseti zile aerial? Kwa sababu tu kwenye TV tuone picha safi, picha nzuri. Mambo yale yameisha, si ndio hivyo? Sasa tuko digital, si ndio hivyo? Hakuna mambo hayo tena. Wewe lipia tu kingamuzi chako, basi utapata kila kitu. Lakini tupige mfano huo wa zamani huo. Ile aerial ndio mfano wa moyo wa mtu, zile aerial za zamani. Ile TV ile ndio inapokuwa ndio kama mfano wa viungo. Sasa unapotengeneza ule moyo kule ambao ndio ile aerial, huku unako viungo vitakuwa visafi kabisa. Ukiacha ikiwa chafu, huku unako viungo vitakuwa vichafu. Ndio mfano mzuri wetu sisi. Moyo sasa ndio aerial yako, viungo ndio TV ambayo tunaitizama, tunaona vipindi hapo. Ukiutengeneza moyo, tutaona vipindi vizuri kwako, tutaona matendo mazuri, tutaona matendo mema, tutakuona mtu mtiifu, hufanyi mambo mabaya. Ukiuacha moyo uwe mchafu, tutaona vipindi vichafu. Moyo wako viungo vitakuwa vibaya, utakuwa bala zote ni wewe, kila kitu ni wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tumuombe Allah atujalie nyoyo zilizosalimika. Yeye mwenyewe Mtume alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma inni as'aluka qalban salima, E Mola, nakuomba unipe moyo uliosalimika, moyo ambao hauna shida, moyo ambao hauna matatizo yoyote, na kuomba unipe huo, kwa sababu moyo huo uliosalimika ndio moyo ambao unatakikana na Mungu utakaokuokoa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ametuambia nini katika Qur'ani?
Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama mali zako bakia nazo wewe shekhe, na watoto wako hawakusaidii lolote. Kitakachokusaidia ni kitu gani siku ya Kiyama? Man ata Allaha biqalbin salim, atakayemjilia Mungu na moyo uliosalimika. Moyo ukisalimika, huo ndo utakaokuokoa mbele ya Allah, si mali wala si watoto. Muombe Mungu akupe moyo uliosalimika. Katika hadithi nyingine iliyoko katika Musnad ya al-Imam Ahmad, Mtume amesema la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, havitotengea vitendo vya mja, vitendo vya mtu, vitendo haviwi vimetengea mpaka kwanza utengee moyo wake. La yastaqimu imanu abd, kumetajwa iman bimaana ya matendo. Matendo hayawezi kuwa mazuri. Mtu hawezi kuwa na matendo yanayomridhisha Allah, hawezi kuwa na matendo yanayoridhisha mbele ya jamii, ila kwanza unyooke hunu moyo wake hunu. Ukinyooka khalas, matendo yatapatikana mazuri. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alikuwa na maneno akisema dawi qalbak, fanyie dawa moyo wako, upe dawa moyo wako, unataka dawa, dawi qalbak, fa inna hajata Allahi ila al-ibadi salahu qulubihim, kwa sababu haja ya Mungu kwa waja ni nyoyo zao ziwe nzuri, si miili yao. Mwili wako Mungu ana haja nao gani? Kuwa na mwili wowote, sura yoyote, rangi yoyote, kimo chochote, kabila lolote, hayo ni mambo tu ambayo mtu hata hajichagulie yeye. Ama kuna mtu alochagua mimi nitoke kabila hili, rangi hii, kimo hichi, yuko? Haya ni mambo mtu ajichagulie yeye. Wanasema kuna mambo mtu achague, huchagui mzazi, huchagui kabila, huchagui rangi na huchagui mahali pa kuzaliwa. Haya mambo kupangia Mungu, upende usipende, ni vile alivyopanga yeye. Sasa achana nayo haya, isiwe umetoka kabila fulani ukaanza kujiona kama ulijipa wewe, ukaanza kuona sasa mimi nimekuwa ni mbora kwamba mimi nimetoka kabila hili. Umetoka katika kimo, rangi fulani, mji fulani, ukaanza kuona mimi kwa kutokea Mombasa, mimi kwa kutokea Makka. La, hayo ni mambo aliozaliwa kule mwituni hakupanga yeye, na wewe uliozaliwa huko mjini hukupanga wewe. Usiachukulie kwamba ndio kipimo cha ubora. Kipimo ni katika kuutengeza moyo wako. Haja ya Mungu si kwenye vitu vingine. Al-Hasan al-Basri anasema haja ya Mungu ni katika sisi kuzitengeneza nyoyo zetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamalizia kwa kusema kwamba tukiunganisha haya maneno na hii hadithi tuloisoma, sikiza tutakavyoiunganisha. Mtume amemalizia kwa kusema maneno haya, nyuma ametaja mambo, nyuma amesema halali iko wazi, haram iko wazi, katikati yake kuna mambo ambayo yanachanganya. Anayejiepusha na yale mambo anayochanganya, dini yake safi. Anaoyafanya yale anayochanganya atafika kwenye haramu. Ni sawa na mwenye kuchunga wanyama ambaye yualisha karibuni mwa mpaka wa watu, asipochunga ataingia kwenye mpaka wa wenyewe. Mtume kisha akasema na kwenye mwili kuna moyo. Haya maneno yashikana vipi? Yashikana hivi: ukimwona mtu yuwajiepusha na mambo yanayochanganya, asili ya kule kujiepusha nayo ni kwamba moyo wake ni msafi, moyo wake ni mzuri. Moyo ulipokuwa ni mzuri, umevipelekea viungo vijiepushe na yale mambo yanayochanganya. Na ukimwona mtu yuayaendea yale mambo yanayochanganya, ambapo yatamfikisha kwenye haramu, ukimwona mtu yuayaendea, asili yake ni moyo wake ni mchafu. Moyo ulipokuwa mchafu ukawa viambia viungo, nenda kwenye zile mambo zinazochanganya, nenda, asili moyo. Kwa hiyo mtu anapoyaendea mambo ya kuchanganya, yatumia viungo, si ndio hivyo? Viungo vaongozwa na nini?
Moyo. Anapoyaendea mambo ya kuchanganya, asili yake ni kwamba moyo wake ni mchafu, ndio ukamtuma kwenye hayo mabaya, hayo machafu ya kuendea mambo yanayochanganya, na huko ataingia kwenye haramu. Kimwona mtu yajiepusha hili la changanya, yualiacha, asili yake ni moyo ni msafi. Moyo ukamwambia usiende kule, na kwa kuwa viungo vinautii moyo, viungo vikasema la, sisi tutaka kando. Ndio Mtume akatujulisha kwa kumaliza maneno haya kwamba we ukimwona mtu yafuata mambo ya kuchanganya changanya, jua asili moyo wake ni mchafu. Mtu yajiepusha, asili ni kwamba moyo wake ni mzuri. Kwa hiyo hii ndiyo hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha katika somo letu la leo. Naomba nimalize na nukta moja ama mbili, natumai wakati wa adhan tumepita kidogo, lakini hakuna wasiwasi. Mtu chochote anachokifanya ni achunguze. Je, chanipeleka kwenye kheri ama chanipeleka kwenye shari? Ikiwa cha kupeleka kwenye kheri, ahlan wa sahla. Cha kupeleka kwenye shari, jiepushe nacho. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanazuoni. Akiona hichi anipeleka kwenye shari, tamam, yuakiacha kabisa. Hichi anipeleka kwenye kheri, ahla, haya ndo ya kushikwa haya. Katika maneno kama haya Al-Hasan al-Basri alitufundisha akasema, ma darabtu bibasari wala nataqtu bilisani wala batishtu biyadi wala nahadtu ala qadami hatta anzura ala ta'atin au ala ma'siyah. Anasema mimi sijawahi kuangalia kwa jicho langu, wala sijawahi kutamka kwa ulimi wangu, wala sijawahi kushika kitu kwa mkono wangu, wala sijawahi kutembea kwa nyayo zangu za miguu, ila kwanza naangalia naelekea wapi, kwenye taa ama kwenye maasiya. Anasema fa in kanat taa taqaddamtu wa in kanat ma'siya taakhartu. Ikiwa ni jambo la taa naenda, jambo la maasiya nabakia nyuma, siliendei jambo kama hilo. Kwa hiyo mtu atakaniwa aangalie ni wapi anapokwenda.